Wewe unataka kufanyia nini?
Gani nao umeanza tena wewe
Unataka kufanyia nini
Mtoto si hapana.
shetani, ni mambo gani sasa?
mtoto? Eh?
Maneno gani ulikuwa unataka kuuza mtoto wangu?
Unataka kutafuta pesa na
Hii ni maneno
Siwezi kupea na
mtoto?
gani tena sasa?
sikupei.
Huyu mtoto ni wangu. Kwani makosa ni gani? Si mtoto ni wangu.
Hata kama ni wako siwezi kubali.
Bro, ngoja kwanza.
Hebu achilieni kwanza.
Mova kuja kiasi.
Niachilieni.
Mtoto si wako.
Niachilieni.
Mtoto si wako.
Niachilieni. Niachilieni. Hebu niachilieni. Nipe mtoto wangu.
Tulia, hatutaki
Nipe mtoto wangu.
Siwezi kupea.
Nipe mtoto wangu wewe.
Enda mzae na enda uzae na huyo malaya.
Nipe mtoto wangu wewe. Nipe mtoto wangu wewe.
Enda uzae na huyo malaya.
aende kwa polisi.
Polisi na mtoto ni wangu.
Sasa unakatalia mtoto wa nini?
Kijana, huyu ni first born mwanaume na mimi ni mwanaume. Nipe mtoto wangu wewe. Nipe mtoto wangu wewe.
Mova wende hivi, Mova tushike huyu jamaa tushike.
Nipe mtoto wangu. Hamna nishika, mnanishika kwa nini?
Sasa unataka kukatalia mtoto wa nini?
Kwani mimi tukishikana na yeye kwa bedroom mlikuwa?
Wewe enda nani? Enda kuenda hivyo.
Tukishikana na yeye kwa bedroom mlikuwa? Ati si wangu?
Stori zako na sirudi kwako.
Huyo mwenye alituma hiyo message.
Sitaki stori zako na sirudi kwako. Enda kwa huyo malaya.
Sikiza.
Hapana, nimekwambia hiyo ni mara ya kwanza na ya mwisho kuona mtoto.
Mwenye alituma hiyo message. Mtoto si ni wetu mimi na wewe.
Si wangu mimi na wewe, mtoto ni wangu.
Mtoto ni wetu.
Mtoto ni wa mama mpaka afikishe 18 years. Ngoja afikishe miaka ndio utamuita ni wako, lakini kwa saa hii haiwezi kuwa wako. Enda ukae na huyo malaya wako akuzalie mtoto. Hata siwezi kanyaga kwa gari niende na wewe. Kwani mimi ni mjinga? Siendi hadi nishakupeleka kwa chief.
Sasa ni makosa yangu ni gani sasa nilikosea nini?
Uko kwa chief saa hii. Saa hii nimekupeleka kwa chief.
Hi guys, welcome to True KTV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. My people, thank you, thank you, thank you. Na saa hizi sasa nataka yani it's like I want to be a man. Very soon nataka sasa kuwaonyesha mama watoto. Nataka kuoa sasa. Kama hata iwahusu. So now I'm ready to introduce them. Nani huyu? Ni yeye.
Yeah.
Guy. Sasa umeniita na huyu mtu ako hapa tena.
Okay, si kwa ubaya.
Ai, hapana, sikuji.
Madam, ingia tu tuongelee tu. Ah, kuja tu tuongeleshane tu.
Sasa kwa nini umeniita na huyu mtu hapa?
Ah, kuja tu usikie, hakuna ubaya.
Wewe unajua sheria ya serikali inasema aje? Na unataka shika mtoto wa nani?
Ninaelewa venye sheria ni. Haya, haya.
Ah, mimi sikuji. Kama ni wacha mimi niende. Ah, sitaki.
Nakuomba tu. Kuja tu msikize tu.
Sitaki.
Mimi nimekuomba tu. Nimekuomba tu.
Na sitaki, hata sitaki kusikiza.
Haezi kupiga na haezi kunyang'anya mtoto.
Hata nishampeleka kwa chief.
Haezi kupiga na haezi kunyang'anya mtoto.
Ameniambia hata nimemdanganya ni ndugu yangu ananipigia simu.
Haya, kaa hapa hivi, kaa hapa tu. Kaa hapa tu. Bro. What I don't want from you, sitaki misbehave hapa. Ongea na bibi yako vizuri. Sitaki misbehave hapa. Nataka kukupea chance uongeleshe bibi yako.
Sasa mbona umenipeleka kwa chief?
Sawa?
Sitaki stori zako.
Ongelesha nini?
Sikutaki kabisa. Mimi naenda na mtoto wangu.
Sasa mimi nimekosea aje?
Hata sina haja na wewe. Hata hizo miaka zenye nimekaa na wewe nimejiwaste kabisa.
Mimi nimekosea. Sasa
Sitaki stori zako na sirudi kwako.
huyo mwenye alituma hiyo message.
Sitaki stori zako na sirudi kwako. Enda kwa huyo malaya.
Sikiza.
Hapana, nimekwambia hiyo ni mara ya kwanza na ya mwisho kuona mtoto.
Mwenye alituma hiyo message. Mtoto si ni wetu mimi na wewe.
Si wangu mimi na wewe, mtoto ni wangu.
Mtoto ni wetu.
Mtoto ni wa mama mpaka afikishe 18 years. Ngoja afikishe miaka ndio utamuita ni wako, lakini kwa saa hii haiwezi kuwa wako.
Sikiza basi.
Hawezi na hawezi na sitaki kukusikiza.
Sasa nikueleza hii mambo yote pa ilianzia.
Sitaki unieleze, sitaki. Unataka kunyang'anya mtoto, mimi sina maana kwa mama yako na watu wa kwenyu.
Hakuna, mimi sikunyang'anya mtoto.
Eli uende na mtoto ndio ako na maana kabisa. Ambia mama yako mimi ndo nilizaa na mimi ndo niliumwa. Na waambie malaya wako pia ajue kuuma ni nini, hajaiza, mwambie akuzalie.
Tutafanya aje?
Na hata hawezi kuzalia, already wewe mwanamke hawezi kuzalia, mwanamke ni tasa.
Eh? Tutaenda sisi wote.
Ndio maana ako naje na mtoto wangu.
Sikiza. Tutaenda sisi wote.
Hatuendi.
Tutaenda sisi wote.
Siendi.
Tutaenda.
Siendi.
Kama wewe ni bibi yangu na wewe ni mtoto wangu,
Siendi. Mimi si bibi yako kwa saa hii.
tutaenda.
Ukiachwa achika, nimekuacha.
Huko kitu yenye inafanyika si ati ni kitu mbaya inafanyika.
Ukiachwa unafanya nini?
Ni nafanya, nafanyia huyu.
Nimekuuliza swali, ukiachwa na mimi nakwambia ukiachwa
Unasikiza kile nakwambia ama usikizi kile nakwambia? Kwenda tutaenda, uniamini.
nakwambia ukiachwa unaachika.
Nikata kuenda tunaenda na Brandon peke yake wenye alisema.
Aendi, Brandon haezi enda na hata hakutambui kwa saa hii.
Tutaenda.
Hatuendi.
Hakuna kitu mbaya atafanyika.
Hata aendi.
Na tutarudi na wewe vizuri, sawa?
Na sirudi na wewe. Enda ukae na huyo malaya wako akuzalie mtoto. Hata siwezi kanyaga kwa gari niende na wewe. Kwani mimi ni mjinga? Siendi hadi nishakupeleka kwa chief.
Sasa ni makosa yangu ni gani sasa nilikosea nini?
Uko kwa chief saa hii. Saa hii nimekupeleka kwa chief.
Kenye tutafanya, tunasikizananga, tunakosangana, tunasikizana.
Ungojee kuletewa barua. Hata leo hakuna kusikizana.
Tutafanya hivi.
Umevuka mpaka kwa mtoto wangu. He, umevuka kabisa. Hata ungengojea kidonda ipone.
Kuna sherehe Saturday.
Hata sitaki hiyo sherehe.
Eh? Kuna sherehe Saturday.
Sitaki sherehe. Sitaki, nitaita sherehe yako kama umekufa.
Tutaenda huko.
Siendi.
Lazima tutaenda.
Si utakufa ndio nitakuja sherehe yako.
Otherwise atagonjeka bure.
Hata atagonjeka. Ni mwenyewe ni mganga.
Niamini usiniamini, atagonjeka Atagonjeka bure.
Mwenyewe mimi ni mganga na nimesha mganga. Nisha mganga.
Mimi ndo mganga wa kwanza.
Hajaganga na shosho yake. Tunaenda nyumbani huko ndio apatane na shosho yake.
Shosho yake hajui kitu, angekuwa mganga angemganga kama bado yuko kwa tumbo. Asiniume.
Tutamrudisha kwake.
Unasikia?
Tutampeleka kwa?
Kwa chief, mimi nishakupeleka hadi.
Sasa na makosa yangu ni gani?
Nimekwambia nishakupeleka kwa chief.
Tutampeleka huko afanye hiyo maneno. Tunanielewa hata wewe mama.
Hata sitaki tuelewane.
Eh?
Sitaki. Hadi saa hii nataka kutoka niende.
Tunampeleka afanye hiyo nini?
Unanichelewesha. Kwanza sikujua wameniita juu yako, singekuja.
Tena unaenda wapi na Brandon? Tunaenda, unaenda wapi na unapeleka Brandon wapi sasa?
Singekuja. Brother ni nani?
Tunampeleka kwetu.
Hata usimuite. Sitaki.
Tunampeleka nyumba?
Simpeleki na simpeleki.
Tunampeleka nyumbani.
Simpeleki, hadi huyo malaya wako akuletea mtoto. Mimi wako.
Sasa na mimi sina mwingine, unasema mwingine mgani tena?
Hapana, huyu naenda kumtafutia baba mwingine.
Ati baba mwingine?
Eh, haezi kosa.
Nani? Ati utafutie na wewe.
Naenda kumtafutia, naenda. Jaribu kunigusa.
Nani? Huyu
Wewe.
Naenda.
kuniguza. Nani ako na mtoto?
Kwani wewe ndio wa kwanza kuzalisha?
Eh?
Ongea kwa uzuri.
Eh.
Hebu sikia venye huyu anasema.
Hapana kitu wewe si wa kwanza
Hebu
Ndakuchunga tu hapa.
kuzalisha.
sikia venye huyu anasema.
Wewe si wa kwanza kuzalisha.
Wewe.
Eh, utajua ulioa mwanamke wa wapi?
Hebu kwanza kaa chini hapo.
Utajua ulipata wa wapi?
Brandon ni wangu.
Nasikianga tu Wakikuyu, hata nina regret kuoleka kwa Mkikuyu.
Umesikia? Brandon ni wa?
Kwenda huko si wako.
Wewe tusumbuliane.
Hata na regret kuoleka kwa Mkikuyu.
Na
Na nimekwambia unaambia shosho huyu mtoto, mimi ndio mganga wa
Alikuwa anataka kupeleka mtoto wapi?
kupelekea mama yake.
Afanyie nini? Bro, ulikuwa unataka kupeleka mtoto afanye nini?
Si mnasikia anasema hata mama yake ni mganga.
sasa sisi wote ni watu wa kule Western.
Sasa unapeleka mtoto kwa uganga? Unapeleka mtoto, mama yako ni mganga, unataka kuweza kufanyia nini mtoto kama mama yako ni mganga?
Hapana.
Ati anasema atalia
Sikiza, usikize hapa.
Atalia nini?
nikienda na yeye.
Sasa wewe ni mchawi, wewe ni mroki, si ndio?
Huyo tuyampeleka afanye vitu mbaya.
Anasema mama, sitaki kusikia, hebu funga mdomo.
Ni faida yake. Ni faida ya?
Utafanya niweke mtoto chini, utafanya niweke mtoto chini.
Ni faida yake. Ni faida ya mtoto.
Hakuna faida. Huyu atapata baba mzuri hata kukuliko.
Ni faida ya bra.
Hata mwenye ajui beti ni nini.
Na usiniambia mambo ya baba mwingine
Wewe usijaribu
Bro, acha
mzuri tena, umesikia?
kuniguza.
kupigana hapa.
Wewe unaniambia nini wewe?
Wacha kupigana hapa.
Eh, si uende kwa malaya wako. Enda kwa malaya.
Utafanya pia mimi hizo nikasirike sasa.
Mara mimi sina mtu mwingine, si
Enda kwa malaya wako.
Wewe acha
tumeangalia simu yangu.
Nakwambia, nimesema sikutaki na sikutaki na sikupendi na nakuchukia.
kuniletea ufala yako hapa. Kama mwanamke akupendi na akupendi, waachana na yeye akupendi.
Sikutaki na sikupendi na nakuchukia na
Hata mimi ni Brandon ninata.
Wewe unataka kufanya nini na mtoto kwa uganga?
nakuchukia.
Unataka kuuza mtoto?
Nimemwambia sikutaki, sikupendi na kuchukia.
Unataka kuuza mtoto kwa waganga? Madam usiende, hatujamalizana. Kaa tu hapa tumalizane kiheshima.
Si kuuzwa, anachanjwa.
Kwa kujanjwa, mliongea nini kuhusu pesa? Mkasema eti hamtaki mtoto peke yake.
Eh.
Mtoto aende peke yake. Mbona hukuambia mama tu mtoto?
Huyu ni kijana wako wa
Mbona hukuambia mama ya mtoto?
Hapana, ambia mama yako mimi ndio mganga.
kijana wangu wa kwanza, eh?
Sikize.
Mwambie mimi ni mchawi kabisa.
Mbona hukuambia mama ya mtoto kwetu kimila tunafanyanga hivi, tunafanyanga hivi. So niruhusu niende na mtoto. Lakini kuna kitu ilinichanganya pale ati what sisi tunataka nini?
Mtoto
Tunataka pesa. Mtoto na tunataka pesa. Hawana haja na bibi.
na bibi.
That was the text. Hatuna haja na bibi yako. Kenye sisi tunataka pesa.
Alafu ananienjoy. Anadhani mimi ni mtoto.
Alafu na tuenjoy hapa ati mtoto aende kuchanjwa. Unataka kutubeba sisi ni wafala?
Huyu nimempeleka kwa chifu hata anasema ati niende kuna ugeni.
Sasa ongea sasa. Jitetee hapa, tusitetee kitu yenye I make sense.
Anasema kuna sherehe. Mimi nitaenda sherehe yake kama amekufa.
Sasa kwa chifu umenipeleka kesi ya nini?
Nimeenda kumwambia unataka mtoto na mtoto hajafikisha 18 years.
Sikunyang'anyi mtoto. Tunaenda na yeye.
Umeninyang'anya tukiwa huko. Hadi niko na shahidi, niko na shahidi.
Unani sasa chifu na mmemwingiza kesi ya nini?
Na venye unaongea hivi nishakurekodi hapa mpaka maneno ya uganga iko hapa. Naenda kuongelea huko kwa chief. Recording iko hapo, usione ni kabambu kwa idharau, iko na kila kitu. Na hata unanijua ukiongea wanakurekodi.
Inakuanga na memory card hii. Si eti hainanga memory card. Inawezeka memory card.
Na hata mama Karia ndo aliniletea, anajua.
Sasa utuelezee nini unataka kwenda kufanya na mtoto. Na hii uganga unaongea ni uganga wa aina gani? Uganga.
Mayo, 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 mayo.
Unataka kuganga mtoto bro? Wewe lia tu.
Hata akilia mimi sina haja na wewe. Wewe unasikia?
Ui!
Wanasema ukiacha unaachika.
Wewe lia.
Kwa hiyo matokeo.
Mama, huyu jamaa might behave hivi tena.
Hajawahi. Ni ujinga tu ako nayo, sasa ameanza ujinga. Si tangu tu aanze kupata pesa ya betting tumemfanya amekuwa chizi. Sasa anadanganya na ukiona huyo mwanamke anataka kumuweka, utawekwa na bado. Venye wakikuwa wanapenda kuweka wana
Huyu akikufa makosa ni yako.
hawezi.
Useme sikukwambi.
Hawezi na hawezi. Atakufa hawezi hataenda.
Lazima na lazima aende.
Na usiongelee kitu kama kwa mtoto wangu. Nimekwambia na kurekodi. Ongea, hata kama ni malaria itamuua anaweza kufanya maneno, unaweza shangaa. Kwanza hata wewe utatangulia kuenda, si yeye.
Mimi sijasema nimemuua. Lakini akikosa kupelekwa huko,
Enough is enough.
akikosa kupelekwa huko,
Ukiacha unafanya nini? Wewe na mama yako huyo mganga, sawa?
lazima apelekwe.
Atapelekwa. Mama yako atanifanya nini?
Lazima apelekwe.
Hawezi na hawezi.
Huyu mtoto ni wangu.
Hata umpigie simu sasa ni mwambie, naweza mtusi mpaka hata ashangae.
Huyu mtoto ni wa?
Ni wako kwani ni wako? Wewe unajua maana mtoto? Unajua maana mtoto?
Utamleta.
Ungekuwa unajua maana mtoto ungenipiganishia huko kwa barabara ukimvuruta. Kwa hivyo kumaanisha hata hujui maana mtoto. Maana mtoto mpaka mama akae na mtoto wake mpaka afikishe 18 years. Na mtaka kuniambia nipeleke.
Ulikuwa unatoroka naye kwa nini?
So ulikuwa umesema napeleka mtoto wapi? Ushago kufanya nini? Eh?
Sikutembea.
Kutembea?
Enda kutembelea mama yake.
Na maneno na pesa, story na pesa imetokea wapi?
Kwani hutaki pesa?
Ah, sitaki kusikia hizo story zako.
Wewe hupendi pesa?
Sitaki hata sitaki pesa.
Nani hapendi pesa?
Mimi sipendi. Sipendi pesa haramu. Napenda hiyo ni haramu, sipendi haramu.
Kuna pesa haramu na pesa safi.
Napenda pesa yenye iko, si haramu kama hiyo yako.
Itabidi ameenda nyumbani. Hakuna juu juu ukijua hivyo itabidi ameenda nyumbani.
Aendi. Aendi na aendi.
Itabidi ameenda nyumbani.
Aendi.
Itabidi ameenda nyumbani.
Aendi na aendi. Na nimeshakwambia.
Na hiyo mambo ya chifu wachana na umalize hiyo maneno.
Na nishaenda kwa chief na ninaenda saa hii. Hata nitalala kwa chief.
Na tutalala kwa chifu.
Nitalala kwa chief. Hata kwa chief kuna wanaume naweza pata mmoja ndiye nilale kwake.
Na usiniambie mambo ya bwana mwingine tena.
Nakwambia hivyo.
Utafanya bibi yangu niongeleshe hivyo mambo.
Si hivyo, hata ninaweza. Sasa hiyo ndio mtoto wako, lakini enda ambiwa malaya akuzali
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Na siwezi pata mwingine wako.
na utapata.
Nyinyi ongeeni mkimaliza mnaniita.
Nishakuharibu.
Discussini mambo yenu.
Nishakuharibu utapata. Si ulisema maneno ya uganga na ujimi ulikuwa umeoa mganga.
Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Na huyu lazima apitie.
Au hatapitia.
Lazima.
Ambiwa malaya mtafute naye mtoto apitie.
Lazima.
Hawezi. Hawezi, hata unanichelewesha kwanza, hebu nitoke niende mimi.
Unaenda wapi?
Si ninaenda kwa chief.
Atunaenda kwa chief. Kwani unaenda nyumbani?
Nakwambia utapata barua.
Kwani una kwako?
Siendi nyumbani kwangu ni wapi?
Hauna kwako?
Sasa mimi si wako. Sasa nikipata mwanaume kwa barabara mimi ananichukua tuna mtoto. Mimi si wako sasa.
Na mtoto wa nani?
He?
Uende uambie chief hivyo.
Ndio utajua mtoto si wako, ni wa serikali. Hauwezi mchukua hivi hivi. Hebu niguze kwa hiyo barabara.
Mtoto wa nani? Uende na mtoto wa nani?
Siendi, nakwambia.
Wewe enda niachie mtoto.
Nakwambia naenda na utaona mtoto. Story ishi hapo.
Ujaribu hivyo uone.
Na nitajaribu.
Ujaribu hivyo uone.
Najaribu.
Unasema wewe ni ujaribu hivyo uone.
Utanifanyia nini? Nitafanya, utanifanya nini?
Unasema wewe ni mganga, jaribu kufanya hivyo uone.
Wewe kwenda huko.
Utamleta wewe mwenyewe.
Siwezi mleta.
Utamleta kwa mlango yangu.
Siwezi mleta, ushinde kabisa.
Na mimi nimekwambia utamleta.
Siwezi. Siwezi na siwezi.
Aya, kwa nini usicheze na mimi?
Na mimi hata usicheze na mimi.
Umejifanya mimi unanijua. Utaleta bra?
Nakwambia usicheze na mimi. Pia mimi nitakufinya kivyangu. Hata unajua mimi sitakangi ujinga.
Utaniletea Brandon kwa mlango yangu.
Siwezi kuletea.
Utamleta.
Siwezi. Ona hii ghasia.
Haya.
Bro, umemaliza aje?
Watanipatia mtoto wangu niende nyumba.
Siwezi na siwezi.
Itabidi umenipea.
Sasa madam,
Ukiacha unaachika.
tufanye hivi, si kwa ubaya.
Hakuna kusikiza huyu mtu na niende kwa hakuna kutengeneza amani.
Okay. Mimi sijasema ati mnatengeneza amani.
Usijaribu, jatu umenikosea kunileta hapa.
Wewe fanya hivi, wewe tafuta upate haki yako. Kama unaona kitu kimehappen si kizuri na uko umekitarajia, we jaribu kupata haki yako. Sawa? Na kama yeye pia anaona si ubaya, wacha ajitetee kwa haki yake, muelewane. Si ni kweli? Mimi sikukuita ati nikwambie muelewane.
Tuelewane nani?
Mimi nilikuita juu alikuwa anataka kuona. Alisema ati sisi tumekuficha. Sisi ndio tunajua penye wewe uko.
Hapana.
So mimi sikutaka tumtoe kwa hiyo ofisi tumuongeleshe vibaya, tumuongeleshe kimadharau, but we were only kumuonyesha that hatuko na wewe. Sawa? Sasa nikupigia simu urudi na yeye mwenyewe ajiongeleshe. Madam, do you have anything to send the camera? Unaweza ambia nini watu wote wana ama unaweza ambia nini? Anything you have to send the camera, useme maybe nimekufungia nje.
Mimi kenye ningependa kusema naambia sana sana wanaume, tafadhali mkiachwa mnaachika. Mimi nimekataa na mwanaume hawezi ongelea mtoto wangu ati anataka achukue mtoto wangu na niache. Siwezi kubaliana na hiyo. Nimemwacha na akubali matokeo na aachike kabisa.
Bro, so tuambie ni siri gani hapa katikati?
Huyu anashindwa kuelewa kitu kidogo tu, inaelewa mimi. Inaitwa mila. Hiyo tu ndo anashindwa kuelewa.
Kuelewa.
Angekuwa anaelewa hiyo, tulikuwa tulisikizana kitambo. Najaribu kumuelewesha aile
Na wewe ulikuwa umemwambia kuhusu hii mila.
vitu zingine haziambiwangi wanawake.
But kwani gani bibi ni wako, mtoto ni wako, mbona hukumwambia? Si bibi ni wako, mtoto ni wako na mnakaa pamoja, mbona hukumwambia mambo na mila?
Kuna vitu ambiage bibi yako kila kitu. Huwezi ambia bibi yako kila kitu. Huh?
Huwezi ambia bibi yako kila kitu.
Ni sio kitu nzuri kuficha, lakini huwezi muelezea kila, haizi elewa. Nikimwambia nataka kuona na mtoto peke yangu nyumbani angenielewa.
Kwani uko na matiti ya kunyonyesha? Ungempea nini kwa gari? Uko na matiti wewe?
Sasa ulisema nikuitie bibi yako na mtoto wachukue ndio. Si umekataliwa? Sasa ukitoka hapo utarudi hapa na fucho zako tena.
Ah, shauri zake itakuwa kwanza hata saa hii penye naenda hivi na sasa simpelekei na sipelekei hata kwetu mtoto.
Nijibu tu. Utarudi hapa na fujo zako tena.
Saa hii nataka kwenda ku apply kazi Saudi. Huyo mtoto najua penye napeleka. Kwa hivyo usahau kabisa.
Uende ukae Saudi.
Huko Saudi naenda kufanya huko kazi, nitatoka huko na pesa nyingi nimnunulie shamba na hutaniona ng'o. Hata nikikuja nimezeeka juu nitakuwa na pesa sitakosa mwanaume wa kunioa. Lakini unisahau. Na nilikuwa naishi nikikwambia siku yenye utanikosea tu kidogo utawahi niona.
Mlikuwa mmekosana kosana tena.
Sijui ya betting.
Ati betting haiwezi fanya waache mwanaume umthreaten.
Ai, inaweza.
Maybe pia uko na mambo yako.
Ah, hakuna, inaweza.
Kama ni betting na analeta ulisema alikuwa kwa betting akaleta TV kwa nyumba. Si ni ukweli? Hivyo ndo ulisema.
Nakwambia. Nakwambia. Yeah.
Pia wewe maybe uko tu na mambo yako.
Naenda.
Wewe kama ulikuwa unataka pia kumwacha ni sawa. Mimi sijasema kwa ubaya but.
Mimi kwanza ameniambia kitu mama yake ni mganga. Nirudi kwa uganga.
Mimi haya sawa bro.
Hey, hata hey, wa. Hata usifanye niongee vibaya, mimi nataka kutoka.
Bro, Mova tuko sawa? Bro, jitetee ya mwisho. Ya mwisho. Mimi naenda pale. Ya mwisho. Mimi nikikuja hapa kama mjasikizana na roll out.
Sasa najitetea na nini?
Ah, Brando.
Ongea. Unajua amekuja hapa akani hata sijataka kukuona.
Mimi hakuna kujitetea. Nimewaambia tu saa hii mtu akiacha anaachika. Na mimi sirudi nyuma. Ni kutoka hapa na kwenda penye nilikuwa naenda.
Lakini niachie mtoto.
Sikuachia mtoto ufanyie nini? Nimekuuliza tu swali, uko na matiti. Nikikuuliza hiyo swali unanyamaza.
Basi tunaenda sisi wote penye unaenda.
Tunaenda na wewe wapi?
Eh.
He, ona huyu mtu. Tunaenda na wewe wapi?
Kama uniachie mtoto.
Hebu chukua simu yako uendelee kureply ma message.
Bro, acha kuharass huyo mwanamke. Ongea tu na yeye kwa uzuri bwana.
Unasikia? Ma message.
Wewe unaongea hapa mambo ya uganga na unataka mtu akusamee.
Endelea kujadala. Hata nikifika hapa nitakutumia nani free SMS. Mchat na huyo mwanamke kabisa, nitakutumia.
Mimi sitaki SMS, nataka Brandon.
Hata huwezi muona.
Unataka aje mtoto na wewe unaongea vibaya kuhusu mtoto?
Huwezi.
Unataka aje na unaongea vibaya kuhusu mtoto?
Hiyo kwanza kitu ya kwanza usahau.
Huyu lazima apitie, huyu lazima apitie nini?
Nyinyi ni kama nyinyi ni wale watu wa Illuminati nyinyi.
Sawa.
Mnataka kwenda kupeleka mtoto wangu Illuminati. Mimi ninaombanga na nilikwambia siku moja nitakuwa pastor.
Hiyo nayo umesikia wapi? Hiyo nayo
Unataka mtoto aende afanye nini? Mimi ni mganga na ganganga, mimi ni mganga. Na wewe ni mama yako naye ni mganga.
Sikiza.
Ah ah, usiniguze.
Watatupea pesa. Kuja usikize.
Hata sitaki.
Watatupea pesa, watatupea pesa mingi sana.
Hapana, hata sitaki kukusikiza.
Kwa watatupatia milioni mingi sana.
Hata sitaki hizo story. Ah ah, sitaki.
Eh, watatupea pesa mingi sana.
Hata sitaki.
Kwa mpole.
Ah ah.
Watatupea pesa mingi. Kwa mpole.
Sitaki, sitaki.
Tumpeleke Brandon.
Hapana, keti pale, keti huko.
Watatulipa pesa mingi.
Ah ah, keti huko.
Watatulipa pesa mingi sana.
Hapana, sio keti huko chini. Ah ah, keti.
Tukua, si ndio nakwambia tutalipwa.
Hebu keti.
Tutalipwa.
Hapana, mimi sitaki kukusikia chochote. Ah ah, mimi hata sitaki.
Tutalipwa. Tupeleke huyu Brandon, tutalipwa.
Hapana. Sitaki.
Bana, tutalipwa.
Madam, kama unataka kuongea naye chukua tu vitu zako uende.
Sitaki. Hapana, hata simtaki.
Ati aende.
Atakutafuta kwenye atakutafuta, chukua tu wewe.
Sitaki ujinga mimi.
Nipe mic yangu nisikie
Ati
Simtaki na simtaki.
mtoto wa roho. Nipe tu mic yangu.
Nimekwambia ukiachwa unaachika.
ah,
Kubali matokeo.
Bro, some nini?
tutalipwa pesa mingi.
Bro.
Sitaki hata malipo.
Eh?
Sitaki hata malipo.
Hebu tutalipwa pesa mingi.
Bro, wewe some nini?
Sitaki malipo.
I think kila kitu iko sawa na mimi nimekuitia bibi. Sawa. Kila kitu si nimekuitia, umeacha ameenda.
Mimi siko sawa.
So shida yako ni gani?
Mimi siko sawa.
Bro, unaangalia angalia aje hapa?
Mimi siko sawa.
Kwani sasa unanisongea nini?
Juu hujasuluhisha maneno yangu. Hujasuluhisha maneno yangu.
Sasa mimi nilikuwa nisuluhishe.
Sasa ni mimi nikufe ama mmoja wetu akufe sasa? Juu yenyewe sasa. Eh?
Unageuka kwangu.
Ni mmoja wetu akufe sasa juu sasa tutafanya nini?
So unataka kunipiga? Unataka mmoja wetu nikufa ama ukufe?
Ah, ni uniue ama nikuue basi kama hivyo ndio unataka tuelewane.
So unataka nikufe ama ukufe?
Eh. Juu yenyewe sasa umeniharibia maisha yangu yo.
Wewe jamaa anataka aje?
Wewe ndio umeniharibia maisha yangu yote.
Bro, nipee tu mic kama nikuende wewe.
Umeniharibia maisha yangu yote.
Nipee tu mic. Sawa. Nipee tu mic. Mimi nakwambia tu ona mlango bro. Only that. See the door.
Ah, wewe ndio uliniharibia maisha yangu.
Hapana.
Alafu unaniambia niende.
Sasa mimi nimekuitia bibi, ulisema tuko na yeye. Si nimekuitia. Mfuate tu kwenye utapata muombe msamaha. My people, mimi sina lingine. I think this is the case.
Tuende na wewe. Tunaenda na wewe.
Wapi?
Tunaenda na wewe hadi uko penye yako. Kuja.
Bro, acha kuniambia ufala yenye unaniambia hiyo bwana.
Tunaenda na wewe.
Mimi hakuna mahali naenda. Mimi niko hapa tu. Mimi niko tu hapa.
Kuja unipeleke tuongee na yeye.
Kuna.
Kuja unipeleke tuongee na yeye.
Ah, bro, acha kunishika shika.
Tuende tuongee, tunipeleke tuongee na yeye bana.
Mimi nienda wapi?
Awe nipeleke tuende tukaongee na yeye.
Ah, si nimekuitia bibi yako.
Nipeleke tuende tukaongee na yeye.
Wewe acha kunishika shika. Wacha nani enda bwana.
Mama yo guy.
Wafijane mova ende. Mimi sina lingine my people, acha tupatane next time.